Wote wana staili moja ya akili, lakini wenda sijui miaka imeanjala, lakini miaka inatofautiana nikiangalia, lakini kwa akili nafikiria wako sawa. Kwangu nikilinganisha vile wameanza, wako wanakuja. Unajua kama vile Salamba, kama unaona walimleta juu afunge magoli. Ukianza kufunga magoli tayari umeshaanza kuona ile confidence. Lakini nilimwambia ni striker umoja wenye tuko naye ni kijana kushinda wengine. Lakini wenye anacheza nao wote wako nyuma yake ni wana experience kumshinda. Unasikia kama ana kazi ya ziada ya kufanya zaidi kwa mwalimu juu aone kama naweza nikamweka Bocco nje, naweza nikamweka huko nje yeye akafanya ile kazi. Unasikia kama ana kazi, lakini ana advantage moja, angaliki kijana kushinda wenye tuko nao. Hiyo moja tu. Kwa Kaheza ana ametoka timu sio sawa sawa na Simba. Unasikia? Kuna mambo fulani hajapata au kusa nyingine kuna mafunzo fulani yenye tofauti na timu yetu na ya kwao. Unasikia? Tunacheza Champions League, haitakuwa sawa sawa na timu yenye saa nyingine imeshuka daraja. Malengo sio sawa, pressure sio sawa, mafunzo labda sisi tunataka zaidi juu afanye zaidi. Lakini kwa performance ya leo nafikiria nzanga mpa 60. Yeah.
Kocha kuweka sura namna hiyo kila mechi
Hiyo mipango ya Mungu, lakini mimi sitaki kuziwia. Au siseme sitaki kuziwia, napenda kuziwia mbali ya goli langu kwa sababu mbili. Moja inanifanya niwe karibu ya opponent, akifanya mistake moja tunafunga goli. Kitu cha pili, hata ukifanya makosa sisi inaweza kufikia wanakupita, umefanya makosa yako mbali na goli yetu, hata ukipiga free kick inakuwa ni mbali ya goli. Hiyo ndio maana mimi napenda kuchezea mbele.